Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
Usikose kuangalia Mwanakwetu kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Marudio Alhamis saa 8:30 mchana.
Kiwa doro mina meza swaga,
Hata nikiwa na bebe mina meza swaga,
hata nikiwa klabu mina meza swaga.
Meza meza swaga bila ya kutafuna. Meza swaga, meza swaga, meza swaga, muziki wa kibongo.
Unakula unyunyu eh?
Zile ngumu kumeza zitamezwa hapa. Ngoma kali za hip hop kutoka nchini Tanzania.
Piga kelele!
Yeah, so club over.
Kiuchumi na kuchapa kwa ngumi na kuchapa kwa heshima na kuchapa kihuni na kuchapa kwa fan base hicha hata mikumi.
Ni kila siku ya Jumanne saa 12 kamili jioni.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu bana. Meza sasa.
Mambo vipi Zanzibar, Tanzania, Unguja, Pemba, kisiwani kule Nungwi wapi? Kama kawa au sio? E bwana, ni HK Boy K Kulimba hapa, nilikuletea show hii hapa ya Mwanakwetu ambayo inarushwa kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili mpaka saa 1:30, na huu ndio muda wake. Kama kuna mtu ambaye unahisi kabisa alikuwa na feel show na hayupo harakati hizo, we mgongee tu mafoni, mwambie show imeanza hii hapa, na mwanaharakati wako kama kawaida ndio unaendelea kukinukisha hapa, au sio? So poa sana. Tunaingia moja kwa moja kwenye ile segment ya maskani, lakini kabla hatujaenda maskani, twenzetu tukapate mapumziko mafupi, alafu tukirudi kama kawaida tunaingia maskani kwenda kupiga story na wana na nini, kujua mambo mengi ambayo yanaendelea pande fulani. Nilikuwa wapi, utaenda kujua huko huko. Let's go now.
Kizazi kipya toka Home Sweet Home Tanzania. Bongo Flava ndo muziki wetu.
Mebaki kongoro, nyama sina ni mifupa, naiona domboro kabisa, siwezi furukuta.
Kizazi kipya toka Bongo. Tulia tukupe burudani kila Jumatatu saa 1 na dakika 45 usiku. Kizazi kipya Bongo Flava, udambwi udambwi ndo mahala pake.
E bwana, tumerudi break fupi nini, moja kwa moja tunaingia pale maskani. Twenzetu, nimekutana na washikaji wako poa sana, wanafanya poa, watu ambao wana harakati, wanafikiria maisha na nini. Mambo mengi utaenda kujua pale kutokea pande fulani za Kawe kwa Kawe Ukwamani, au sio? Twenzetu mwanangu maskani, twenzetu tukaone.
Kiwa doro mina meza swaga,
Hata nikiwa na bebe mina meza swaga,
hata nikiwa klabu mina meza swaga.
Meza meza swaga bila ya kutafuna. Meza swaga, meza swaga, meza swaga, muziki wa kibongo.
Unakula unyunyu eh?
Zile ngumu kumeza zitamezwa hapa. Ngoma kali za hip hop kutoka nchini Tanzania.
Piga kelele!
Yeah, so club over.
Kiuchumi na kuchapa kwa ngumi na kuchapa kwa heshima na kuchapa kihuni na kuchapa kwa fan base hicha hata mikumi.
Ni kila siku ya Jumanne saa 12 kamili jioni.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu bana. Meza sasa.
E bwana, mambo vipi? Mzuka mwingi. Safi. Hii ndio heshima ya kitaa.
Unapokutana na wana kama hivi lazima kwanza mgeane tano, kuimarisha kwamba ni amani na upendo imetawala katika mioyo yetu, au sio? Na ndio kitu ambacho mimi nimekifanya. Hapa nipo Kawe, sehemu moja hivi inaitwa Ukwamani. Niko na washikaji ambao wanafanya harakati nyingi sana. Nimekutana nao. Mwanangu unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Salum Shabani aka Ndole.
AKA Mwanangu hapa.
Wanaitwa Leonard Ludovic aka Zungu.
Ludovic. Mwanangu hapa.
Naitwa Odifas.
Alphonse. Moja ya kitu ambacho mimi kimenipa hamasa kubwa sana ni kutokana na washikaji. Ukiwaangalia umri wao mdogo, lakini ni wanafanya harakati fulani, yani design kama kila mtu ana biashara fulani ambao wanafanya, yani kazi fulani, sio kwamba anarudi tu maombode design kama anafungua chungu tayari maza kashaandaa, au sio? Lakini kila mtu ana harakati zake na anajua nini anafanya. Mwanangu unapiga harakati gani?
Bwana mimi boda boda.
Boda boda, au sio? Au sio? Mwanangu unapiga harakati gani?
Bwana mimi designer, yani mimi fundi.
Wewe fundi, fundi nguo.
Yeah.
Safi. Mwanangu hapa.
Mimi bado nasoma.
Unapiga kitabu. Ngapi ngapi nini?
Nipo UD pale.
Wacha mwanangu. Lakini pia hata kama unasoma, pia kuna harakati zingine ambazo wewe una feel sana kichwani kwako kuzifanya hata kama unakuwa unasoma, kwa sababu ukipita huku ukipita huku design kama unakutana na watu ambao wanafanya harakati, alafu wewe mwenyewe unatamani sana kwamba hata ukimaliza nije kufanya harakati fulani. Harakati gani ambayo wewe unaifikiria sana kuifanya?
Yaani mimi sana sana napenda kuwa ni mtu ambaye kutetea haki za binadamu.
Kutetea haki za binadamu. Bwana, wewe nimekutana na bodaboda, afu designer, afu mwanaharakati ambaye anapenda sana kutetea haki za binadamu. Ndio tupo nao hapa katika maskani ambao tutapiga story nyingi sana na mengi utaweza kuyasikia kutokea hapa hapa. Kama bado hujafanya hivyo, kufollow akaunti yangu ya Instagram pale Instagram, fanya hivyo HKBoy Kulimba, tutaonana hivyo pale Facebook, like show ya Mwanakwetu Show pale Facebook sana, tutapiga mastori mengi. Pia usisahau kuchangia chochote ambacho unahisi kitakuwa poa sana katika show hii hapa kwa namba hizo hapo zinazopita kwenye skrini yako, utakuwa umefanya poa sana, au sio? Mwanangu bodaboda, mna maswaibu sana ambao mnakutana nao barabarani, au sio? Kitu gani ambacho wewe kinakukera sana ambacho ukipita barabarani au ukifanyiwa unakuwa upendi? Kitu gani?
Kitu nisichopenda mimi hapa sana sana kwenye bodaboda, utakuta sisi unajua maeneo mengi sana tunakuta tunajikuta tunaonelewa sana. Lakini sometimes sisi wenyewe pia tuna makosa. Ila sisi kuna ile kitu, kuna mtu anakuta labda ana gari yake nini imechubuka chubuka nini, wewe si unajua unapenya penya ili kuwahi foleni mbele nini, kwa hiyo una gari yake na machubuko yale, anakutilia kidogo pembeni, ukigonga basi ile kesi yote unamaliza wewe.
Unahamishia wewe. Alafu unaweza kukuta rangi ya gari milioni 8.
Unamaliza wewe. Alafu ukiangalia gari yako ya duni unaambiwa milioni 8 utalipia.
Kwa hiyo wapo watu ambao wanawasababishia makosa nyinyi barabarani.
Sana yani sana. So unajua kwa sababu muda wote wanajifanya wanapenya penya.
Hawapendi.
Kwa hiyo yani sana wanafanya vitu.
Unajua kitu ambacho mimi nashangaza sana, kinanishangaza sana na nishajiuliza sana maswali mengi. Utakuta mtu anaendesha gari alafu ampendi dereva wa pikipiki. Lakini ukikiwa na foleni anaacha gari pembeni, anachukua pikipiki imuaishe sehemu anayokwenda.
Kweli.
Hii unaichukuliaje?
Hiyo ni position kwa sababu kila mtu anakuwa na mambo yake, kwamba akiona hapa mimi nataka nifanye hivi na yule anaona ngoja nichukue kitu hiki, lakini iko kitu baadaye akiona vipi anakisawa na Ndio hivyo inakuwa hivyo.
Anakikazia. Bwana yeye sio poa sana. Designer Ludovic Zungu. Mwanangu, fani hii kuna mtu alikushawishi kuingia au wewe mwenyewe tu ulisema ngoja na mimi niingie nifanye hizi harakati?
Bwana, hii ni story ya ndefu. Ila ni kwa kuwa nilimaliza shule nikaona bana nimekaa tu, si unajua tena ndo vile Mambo ya uswahilini nini, nikaona ngoja na mimi nijichanganye nikasukume cheleani.
Uswahilini. Sijui unawashauri nini vijana wenzako ambao wanaokuangalia hivi sasa?
Mimi nachowashauri bwana, muda bado, hata wewe miaka 30 miaka mingapi, kama umepania kitu kama mimi nafanya kitu hiki utaweza tu. Ndo nachowashauri hicho.
Bwana, niambie mwanangu, mwanaharakati.
Ndo mimi.
Au sio? Kuna kitu ambacho nimependa kutoka kwako. Ni mtu ambaye unafikiria kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kwa taifa.
We jamaa, unaambiwa kama kawaida kama kawa. Oho. Jua sifa ya mwanaume, Sifa ya mwanaume, mwanaume so sura, mwanaume so kabila, mwanaume kujituma. Jua sifa ya mwanaume, mwanaume oh, mwanaume kutafuta kichwa cha familia, mwanaume anahusika oh, ndiyo sifa ya mwanaume. Mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine.
Weka video moja unapiga piga kelele, video moja ama shauzi kibao, video moja unapiga piga kelele, video moja ama shauzi kibao.
C91. We nawe twende sasa.
We jamani, mshamba video, shamba kamera, shamba digito, sina ushamba kupiga picha, mshamba video, shamba kamera, shamba digito, sina ushamba kupiga picha, mshamba video, shamba kamera, shamba digito, sina ushamba kupiga picha, mshamba video, shamba kamera, shamba digito, sina ushamba kupiga picha.
Twende.
Bado mdogo mwanangu napenda chula, bado mdogo mtoto naloka chula, bado mdogo mwanangu napenda chula, wewe bado mdogo we acha kucheza chula. O jamani chula mama, weka chula tena, o jamani chula dada tena, chula kule, we jamani chula mama, weka chula tena, chula dada, chula kule, weka tena, ongeza mzuka na balo mama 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 mama, ongeza mzuka kidogo, ai, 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 ongeza mzuka na soja, mashetani yamepanda, ongeza mzuka.
Bwana, umetoka kucheki hiyo burudani ya mziki, mimi nafikiri unaendelea kufurahi sana na show hii hapa ya Mwanakwetu, au sio? So kesi sana, bado utaendelea kufurahi zaidi. Tunaingia kwenye ile mada ya msingi ambayo mimi imenifanya nikutane na hawa vijana wenzangu, au sio? Na kushauri endelea kushare na mimi kwa kupitia namba zinazopita hapo kuchangia mada ambayo tuko nayo hapa hivi leo, au sio? Kama wiki iliyopita tulikuwa na mada inayosema kwamba ukipata ukimwi utafanya nini, au sio? Kuna wana kibao wamecomment na wamechangia sana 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 upande wa Instagram pale kwenye akaunti yangu, pia hata kwenye Facebook pale ya Mwanakwetu Show pia watu wamechangia, lakini pia kikubwa watu wamechangia pia hata kwenye akaunti yangu binafsi ya WhatsApp pale nina watu kibao sana, alafu design kama wamecomment. Tuende na SMS mbili tatu ambazo watu wamefanya hivyo. Moja ya watu ambao wamechangia ni Semniga wa Tabata pale, anakwambia kwamba yeye akijigundua kuwa na ukimwi atafuata masharti ya daktari jinsi atakavyomwambia, au sio? Lakini mwingine pia alinichekesha sana, alinifurahisha sana baada ya kusoma SMS yake. Anaitwa Jafari Kibabu kutokea pande fulani hivi za Vingunguti. Yeye aliniambia kwamba akigundua kwamba yeye ana ukimwi atajiua. Lakini sio poa sana, huwezi ukajiua kwa sababu huwezi jua nini umepangiwa mbele, au sio? Sasa tunaingia kwenye ile mada ya msingi ya leo inayosema, mada ya leo inahusiana na jamii kubwa, au sio? Cha kwanza. Cha pili, mada ni nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani? Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani? Unaweza kushare na sisi kwa kutumia namba inayopita hapo kwenye skrini yako. Tuma meseji, sio WhatsApp wala sio wapi. Tuma meseji za kawaida. Niambie unaitwa nani, unakaa wapi na mada unachangia vipi. Alafu mimi nitakuweka hewani kama kawaida, kama nilivyoweka hewani watu waliochangia mada yangu kupita wiki iliyopita inayosema kwamba ukipata ukimwi utafanya nini, au sio? Sio kesi sana. Mwanangu, naomba nianze na wewe mwanaharakati. Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Mimi kitu cha kwanza nikasema kwanza ni umaskini.
Maskini kivipi?
Kwa maana yake unakuta kwamba familia nyingine hazina kipato cha chini sana. Kwa unakuta baba au mama unakuta anawatumia wale watoto kwenda kuombaomba njiani. Kwa wale watoto wanavyozidi kwenda kuomba kule unakuta kwamba wanakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa unakuta watoto wenyewe wanazoea tu kukaa mitaani, wakirudi nyumbani familia haina hela, kipato cha chini sana. Kwa unakuta familia inashindwa kuhudumia wale watoto. Mwisho wa siku watoto wenyewe wanaamua kwenda mtaani kwenda kutafuta. Ndio unakuta watoto wengine kuanzia miaka 5 na kuendelea mpaka 17. Wengi wamejaa mitaani sana, unakuta wanaombaomba, wengine hawana kazi maalum za kufanya. Kwa unakuta umaskini walionao katika familia ndio unapelekea wale watoto kwenda kuomba mitaani.
Omba. Dai bwana, kweli huyu mwanaharakati Mwanangu, nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Mi nahisi ni mimba za utotoni.
Mimba
Za utotoni.
kivipi? Yani mimba za utotoni?
Yaani inamaanisha unakuta mfano kama msichana amebeba mimba akiwa bado mwanafunzi, sasa akienda kuzaa yule mtoto anamtupa, unakuta mtoto anakuwa anarandaranda. Mi hoja yangu ya msingi nahisi ni kitu cha namna hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukipita sehemu fulani kama Mwenge pale, Ubungo, Kariakoo, kuna watoto wengi sana, lakini watoto wale mimi nishawahi kufanya mazungumzo nao siku moja, lakini sio watoto ambao labda wanatokea tu hapa Dar es Salaam, unajua ni watoto ambao wengine wanatokea mikoani. Sijajua hasa chanzo chake ni nini. Mtu anatoka Dodoma au anatoka Morogoro, anatoka Tabora, Kigoma, afu anafikia hapa hana sehemu yoyote ya kulala, hana sehemu ya kukaa, afu anakuwa anapita mtaani kama vile anapita barabarani, magari, anakuwa anaombaomba. Au nao pia ni nini?
Mi nasimamia pointi yangu niliyoizungumzia, kwa sababu hata kule mikoani wasichana wadogo wanaobeba mimba wakiwa watoto wadogo wapo, sio kwamba ni kwa Dar es Salaam tu peke yake. Anaweza zaa akiwa mkoani huko huko, aje na mwanae Bongo hapa amtupe.
Inakuwa so issue. Hapo mwanaharakati tunasimamiaje hapo kwamba utakuta mtu anatoka mtaa nani mkoani, si ndio? Afu point yao kubwa mtu ukimuuliza anakwambia mimi sina baba, sina mama, yani sina ndugu, unajua. Afu ukifuatilia sana background ni mtu ambaye ametoroka tu maisha ya kijijini, afu anakuja huku anakuwa omba omba. Hapo inasimamia vipi hapo?
Wengi kama unakuta kwamba ni wale watoto ambao wanachukuliwa mikoani, wanakuja kudanganywa kwamba utakuja mjini labda utapata kazi fulani. Kwa wanapokuja huko unakuta kwamba wanapata kitu tofauti na kile ambacho walikuwa wamekitarajia wao. Ndio maana wengi wao unakuta kwamba wanakuja wanaanza kuomba. Wanaomba, wanatafuta huko na kule kidogo wapate kitu kama hela, si ndio? Wengine labda wanatafuta, wanaomba na labda wapate labda simu ya kukaa na vitu vingine kama hivyo.
Mawazo yako mwanangu, ongezeko la watoto wa mitaani nini chanzo?
Bwana, kwa upande wangu mimi chanzo cha ongezeko la watoto mitaani ni kwamba sisi mazingira yetu tunavyojengea sisi binadamu kama sisi Waswahili. Kutokana kama mimi labda nimesoma mpaka la saba. Imetokea from nowhere sikufaulu. Kwa hiyo so nitakuwa niko nyumbani tu nimekaa. Sasa nitakaa kaa nyumbani kama sina kitu chochote cha kufanya, utakuta naweza nikawa muuni tu ovyo ovyo, au nikawa mwizi.
Mwizi.
Kwa mazingira yangu anakuwa kama mtoto wa kitaani, unakuwa mtoto yani vyovyote tu nipo. Lakini kama labda mzazi ingetokea ile from nowhere nimeferi, ingeniwekea mpango, bwana unataka kufanya nini bwana, mimi nataka labda kusomea kitu fulani, ningekuwa bado naendeleza na shule. Lakini bado akiniweka pale pale, mimi nimekaa tu na nifikiria huyu yupo tu, ile mradi yupo, basi na mimi nakuwa vile vile tu mtoto wa mtaani.
Na katika familia zetu ukionekana una uwezo wa kutafuta pesa, ina maana wewe ndio unakuwa tegemezi katika familia, si ndio?
Familia kweli.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha kuenea kwa watoto wa mitaani. Yaani watoto wa mitaani ni wale watoto ambao wanaombaomba design fulani, au sio? Lakini sio mabarabarani tu huko na nini, kwa sababu kuna mambo mengi. Hata nyumbani sasa hivi ukikaa mtu anakuja design kama nisaidie nisaidie. Tena wengine wanaandaa na proposal kabisa ya kusema kwamba wanaumwa wana matatizo, si ndio? Sijajua huko, nitaendelea kuwatafuta hata hao watoto nao, nitaendelea kupiga nao story siku moja muweze kuwasikia. Ila mimi napiga story na mashuhuda ambao wao wakipita sehemu wanawaona wala watoto wanaombaomba, au sio? So kesi sana, twenzetu tena tukapate burudani ya mziki, alafu tukirudi tutaendelea kukisanua hapa na washikaji, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyajua kupitia hiyo mada. Na wewe ambaye unaniangalia hivi sasa, endelea kunitumia message kwa namba hii hapo inayopita kwenye skrini yako, niambie nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani, au sio? So kesi sana.
Mensen selector.
We know that singeli, that singeli, we know that singeli, that singeli, we know that singeli.
Dap singeli, indo dap singeli, kibaumba uka pembeni.
Unaweza kuja kiuni lakini mwanangu utapata kichapo. Meseni mwendo wa mbuni baba, twende hapo hapo. Ini dap singeli, unacheza ile kiswaga, kuna tabu kiukweli, watoto swazi na baga.
Huu ni mwaka wa tatu kazini, likizo sijapewa, namaliza viatu na hisi sasa naonewa, nitafute sababu ama niseme nimefiwa, na nikisema babu ndakosa radhi ya kijua. Sitafuti tuzo ya mfanya kazi bora, nikiombaga likizo naambiwa ofisi ya
Unafikiri ni nini kifanyike kama wewe unafikiria kuwa mwanaharakati? Wapo wanaharakati lakini design kama hatuwaoni. Wanachosubiria wao kwamba kutokee kitu fulani ndio unawaona. Wewe pia unashauri nini?
Jambo la kwanza huwa napenda kuanzia ndani ya familia, kwamba familia kama familia inatakiwa itambue jukumu lake katika kulea watoto. Kwa hiyo familia ikiwa imara, baba akajua majukumu yake na mama akajua majukumu yake, hiyo itasaidia sana kuondokana na ile wimbi zima la watoto wa mitaani. Maanake mtoto atakuwa anapatiwa elimu bora, atakuwa anapewa malazi, atakuwa anapewa na chakula, vitu kama hivyo. Kwa hiyo familia yenyewe ikiwachukulia wale watoto ikawalea katika mazingira bora, itakuwa inaondoa ile wimbi la watoto wa mitaani. Pia kitu cha pili, serikali yenyewe inatakiwa iandae programu ambazo labda kuna wanasheria, kuna maafisa ustawi wa jamii, wanatakiwa watu kama wale pale waende mitaani wachukue wale watoto na kuwapeleka kwenye center au hivi vituo vya kulea watoto. Ile pale pia itawasaidia sana, maanake wakiwa ndani ya vile vituo itakuwa ni rahisi sana kwao kupewa elimu na kusaidiwa vitu kama chakula na huduma nyingine za kijamii ambazo kwao ni muhimu sana kuweza kupewa.
Mi naona kitakachofanyika kama mwenzangu alivyosema kwamba familia inabidi zikae ziangalie. Naungana na mwenzangu kama jinsi alivyoongea.
Au sio? Familia kuwa karibu na watoto wao. Lakini wengine wanakuwa kweli hawana wazazi, hawana ndugu, hawana nini.
Siwezi kusema kama hawana wazazi kwa sababu washazaliwa.
Bwana, kwa upande wangu mimi nini kifanyike ni kwamba kwa wazazi kama wazazi, kama mimi mzazi ananiona mtoto naishi afu sipo katika mazingira yoyote yale, anatakiwa kwanza anisikilize. Bwana, mwanangu unahitaji kitu gani? Bwana, mimi nataka nikasomee labda ufundi wowote kama mwenzangu hapa, bwana mimi nataka nisomee ufundi wa cherehani, au mimi nataka niende nikasomee gereji. Basi mtoto anakotaka mtupe kule kule. Lakini ukimpeleka ufundi wa gereji ukampeleka kwenye mpira, sasa show inakuwa ni tofauti, yani kwamba umempeleka kwenye kitu kingine tofauti.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba wazazi wawape sapoti watoto wao kwa kile kitu ambacho wao wanapenda kukifanya.
Ya, kwa sababu mtoto utakapompeleka kwenye mpira kumbe yeye anapenda ufundi wa cherehani, ina maana mwisho wa siku anakuja kule kwenye mpira anaacha, hakuna kitu atakachokifanya, anakuwa anakaa tu mtaani.
E bwana, mimi nitaendelea kuwatafuta na wengine kushare mawazo yao. Mada yangu haijaishia hapa, au sio? Hawa ni wachache ambao tulikuwa tuna introduce hii mada na umewasikia nini wamesema. Pia ushauri hata kwa serikali pia tumemsikia hapa mwanaharakati pia ameongelea hilo swala, au sio? Sio poa sana. Twenzetu kwenye neno la kitaani.
Bana, mimi neno nalisikia kitaani kwetu, pambana na hali yangu.
Pambana na hali yangu au pambana na hali yako.
Bwana.
Kwa nini hili neno? Kwa nini? Unajua sasa hivi limeenea sana, pambana na hali yako. Huyu mtu aliyelitafsiri neno sijui ni nani na alikuwa na maana gani kwa wewe unavyoona?
Mimi naona hii hali yenyewe jinsi ilivyo ndo maana ikatokea kitu cha namna pambana na hali yako. Maana hii hali yenyewe ya mheshimiwa hii.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia kwamba pambana na hali yako. Kuna watu wengine wana force kuwa na hali ya juu wakati wao wenyewe wako hali fulani ya chini, si ndio?
Aha, bwana, kitu kama hicho.
Kumbe na mimi nimo, au sio? Na mimi nimeona mwanangu hilo. Pambana na hali yako. Kiukweli nataka niwaambie kuna watu wanaforce kuwa na maisha ya juu. Yaani yeye hana kitu alafu anataka aonekane yuko juu. Unajua ile mwisho wa siku watu wanakuwa wanaenda kuangukia pua. Sio poa, unatakiwa uishi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Yaani kama wewe una basi utakuwa una tu. Na sio kwamba siku zote ukiwa huna utakuwa huna milele. Hapana. Leo utakuwa una, kesho utakuwa nayo. Ina maana unabadilisha maisha. Au sio? Mwanangu hapa neno la kitaani, hata neno la hata huko mimi najua huko skuli huko chuo huko kuna watu wanaongea sana. Sasa huyu jamaa mimi sitaki anipe neno linalotoka mtaani.
Nataka niambie neno wanalotumia huko chuo chuo, usi mwanaharakati?
Neno ambalo wengi huwa wanapenda kulitumia sana kule ni akili yangu naijua mwenyewe.
Akili yangu maana yake nini? Maana yake hapo ukisema akili yangu naijua mwenyewe, kuna wengine 0.0, unajua ile Pentium 0, au sio? Maana yake nini?
Unakuta unajua kuna wakati unafika kila mtu anapenda akilala ameshafanya kazi nyingi sana amechoka, kwa anahitaji kupata kitu ambacho kidogo kitamchekesha, kitamfurahisha. Unakuta mtu labda anaandika status fulani kwenye WhatsApp au kwenye group anapost. Kwa ile kitu cha kijinga anakiandika, alafu chini anaandika akili yangu naijua mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu inabidi tu acheke kulingana na lile neno akili yangu naijua mwenyewe na kile kitu ambacho amekiandika.
Bado nakusii uendelee kutuma SMS na kushare na sisi kwa mada ya msingi ambayo ya leo inayosema kwamba nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani. Lakini mada yangu bado haijaishia hapa. Pia tutaendelea kuisikia na wiki ijayo hii mada hii, kwa maana watu wengi wameniomba sana nilete hii mada, watu wakae kichwani, au sio? Kwa hiyo na wiki inayokuja nitakuwa na mada ya msingi hii inayosema kwamba nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani, au sio? Share na mimi na SMS ni yako nitaisoma hapa hapa kwenye Mwanakwetu Show. Pia wewe niambie tu we nani, uko sehemu gani? Tupia pale maneno yako, mimi nitayasoma na nitakuweka hewani kama kawaida. Kama nilivyoweka hewani washikaji ambao walichangia kwenye mada iliyopita, kina Semniga, kina Kibabu, kina Jayman Lasi nini wote hao, au sio? So kesi sana. Kutokea hapa maskani mimi sina la ziada sana. Au kwa mani, au sio washikaji? Mimi nafurahi sana kukutana na vijana wenzangu wanaharakati ambapo wanafanya poa. Labda kama kuna neno la mwisho kabisa ambalo ulilisahau unaweza ukawaambia.
Kikubwa sote tupendane, kwa sababu tukipendana sisi kwa sisi, hata watoto wetu, hata ndugu zetu, tunaweza kujenga vitu ambavyo ni vizuri sana vikaweza kusaidia taifa letu la sasa hivi. Pia ukimwona hata mtoto ambaye yupo mtaani hana kitu cha kufanya, kaa naye muulize kwa nini yeye yupo pale. Anaweza kukupa sababu ya msingi kwamba kwa nini yeye yuko pale. Lakini kama hana kitu cha muhimu cha kufanya, inabidi ukae naye uweze ukamhoji, hata ikiwezekana basi kuweza kumrudisha kule aliko. Kwa maana yake si vyema sana kumwajiri mtoto mdogo angali muda huu, umri huo anatakiwa kuwepo shuleni. Kwa hiyo inabidi watoto kama wale pale tuweze kukaa nao kwa upendo, tuweze kuwahoji, yaani kikubwa sana yani tupendane.
Wasaidie.
Ya, tuwasaidie wale watoto kulingana na yale matatizo ambao walikuwa nayo.
Mwanangu hapa,
Rafiki yangu kasema msaada. Msaada mimi akijitokeza mtoto naweza nimsaidie kumfundisha ufundi kama mimi nilivyosaidiwa.
big up sana. Mwanangu hapa
Bwana mimi kwa kwangu mimi bwana, mimi sijui nikwambieje kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kusema kwamba nini ambacho kipo katika maisha yetu sisi. Mimi kama mimi napenda kwamba mtu yoyote asimchukulie mtu jinsi alivyo akamuona kama ni mpumbavu au usimdharau Au usimdharau mtu usimfahamu.
mjinga.
Kwa sababu hata mimi anayeniona pale anaweza akasema yule muuni tu kasokota dread nini, kumbe mimi nipo vingine tofauti na Kama anavyoona mwanamke anavaa heleni leo hii, akavaa cheni, kwa hiyo ni mapambo fulani ya kuvaa.
Taarabu, yani dread urembo tu.
Kwa hiyo usimdharau mtu usimfahamu.
Mimi naungana na sana na ujamaa kwa sababu muhimu ni kula, kuvaa urembo, afu kuoga kwa nafasi yako. Au sio? Mimi sina la ziada sana wanangu kutokea hapa maskani. Tukutane tena maskani nyingine siku nyingine na muda wakati kama huu wa saa 1 kamili mpaka saa 1:30. Cable Master. Bwana, hiyo ilikuwa maskani na nini, na umeweza kuona na mada ya msingi ambayo tumejadili pale. Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani? Kutokana na watoto wengi sasa hivi wanazagaazagaa tu mitaani, wanaombaomba, sio poa sana, na ndio maana nimeamua mimi kuileta hiyo mada. Lakini mada hiyo pia tutaendelea kuiona wiki ijayo, na wewe endelea kushare na mimi kwa namba inayopita kwenye skrini yako, niambie nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani. Alafu mimi kama kawaida yangu nini nitasoma SMS yako. Wewe niambie tu unakaa wapi, wewe ni nani. Mabrimbrim kama haya sio poa sana. Jayman Lasta ndo amesimamia mpango mzima kutokea pande za Ubungo pale, mwanangu fulani anafanya poa sana. Lakini nyuma ya kamera yangu alikuwa ni Jeff Tobias Mlaponi, na ndio editor na ndio producer wangu, bila kumsahau Ali Asila. Bwana, salute sana nyingi ziende kwako doctor, au sio? Kwa sababu unalifeel sana. Niambie na wewe nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani. Kutokea hapa Kawe, mimi H Kebo aka Kulimba Cable Master the Cable One, sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo.
I say bye bye sana, au sio?
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
Lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu
Fikiria dunia.
Umenipata hapo.
Usikose kuangalia Mwanakwetu kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Marudio Alhamis saa 8:30 mchana.